Karibu Latona Hotel.
Kina mama, tunda la kanisa hilo.
Kwa niaba ya mkuu wa gereza tumepokea zawadi hizi za hapa Tabora B toka kwa WAWATA wakina mama wa Katoliki Mugumu, na kwamba tumepokea hizi zawadi kwa ajili ya wafungwa wetu, na kwa namna ya pekee tunashukuru, tunatoa shukrani kwa kanisa Katoliki. Kwa bahati mbaya zaidi gereza hili ni la kilimo, ni open farm prison, na hawapati visitors mara kwa mara. Kwa hiyo itasaidia walengwa ambao wana mazingira magumu, hawana ndugu, ndugu zao kwa mbali, watapata hii zawadi, na kwa namna ya pekee itawajenga kimwili, kiroho na kisaikolojia.
Tunawashukuru sana. Leo tumetembelewa na wageni kutoka Kanisa Katoliki Parokia Mugumu upande wa wanawake WAWATA. Wametuletea zawadi kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa na mahabusu walio gerezani. Tumewashukuru sana kupata misaada ya sabuni, dawa za mswaki, mafuta ya kujipaka, pamoja na nyembe, na vyote hivyo ni kwa ajili ya upendo wao, kwa ajili ya majitoleo katika kipindi hiki cha Kwaresima. Tunawashukuruni sana na tunajua zawadi hizi zote zilizokuja zinawafikia walengwa wote, na Mungu awasaidie ili waendelee kupata zaidi, waweze kuwatambua watu walio na uhitaji katika magereza yetu.
Sisi kama kina mama wa Kanisa Katoliki tumekuja kuwasalimia wafungwa kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema, na alikuwa mgonjwa hukuja kunitazama, na alikuwa mfungwa hukuja kuniona. Nasi tumeamua kuja kuwasalimia wafungwa. Tumewaletea misaada michache ambayo ni sabuni, rozari, Biblia, miswaki, dawa ya meno na vitabu vya kufanyia Injili. Hivyo tumewaona wamefurahi, nasi tumefurahi. Kwa hiyo tutaendelea kuwaombea. Muda wetu tuliokuja nao umegharimu kiasi cha shilingi 960,000. Hili zoezi ni endelevu, na tulichokiona na walichokiomba tuje kuwaona mara kwa mara. Hivyo litakuwa ni zoezi endelevu, hatutaishia hapa.
Ni mwanamama Mkatoliki wa Tanzania. Nimeungana na wamama wenzangu kuja kuwafariji wafungwa. Kiukweli siku ya leo tumefurahia sana, tena sana sana. Tulipanga sisi wenyewe bila kulazimishwa, tukaifurahia, tukaipanga kusema tuje tuwasalimie wafungwa, tuwafariji na kuwapatia chochote ambacho kitaweza kuwasaidia kwa maisha kidogo, yani maisha mafupi tu. Kwa mama wote wa Tanzania, tuige mfano huu, tuwe na upendo, tuwe watoaji. Sisi kama wazazi wa mama wazazi, tuwakumbuke vijana wetu, watoto wetu walioko magerezani wanaohitaji kuonwa au kusalimiwa, pia kwa kupewa pole kwa nyakati ngumu kama hii aliyoko gerezani.
Leo sisi kama WAWATA tumekuja kwa ajili ya kuona wahitaji ambao tuko katika kipindi cha Kwaresma, ikiwa ni moja ya majitoleo yetu katika kipindi hiki cha Kwaresma, ambapo katika kipindi hiki cha Kwaresma tunahimizwa kusali lakini pia kujitolea, na leo tumekuja kwa ajili ya kujitolea kutoa mahitaji yetu mbalimbali kwa ajili ya kugusa mioyo ya wale ambao wanahitaji sala zetu lakini na majitoleo yetu.
Kufungwa sio dhambi, ni aina ya maisha kutokana na makosa mbalimbali. Kwa hivyo watu wamekuja hapa kwa ajili ya kufungwa, kwa ajili ya kupata elimu pia. Na pia tumekuja kuwapa moyo, wasife moyo, tuko pamoja nao kwa ajili wao ni watu kama sisi na wana haki kama sisi. Hivyo tunawaambia kwamba wasife moyo na tunazidi kuwaombea ili siku moja tukapate kukutana nao katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu.
Nimejifunza tendo la huruma kwa jinsi ambavyo wakina mama tuliitikia huu wito wa kuja kuwatembelea wafungwa. Kwa kweli kwa upande mwingine ninafurahi, inanionyesha jinsi ambavyo tunatakiwa tujitoe sadaka hasa katika hiki kipindi cha Kwaresma. Maana ni siku ambayo unatakiwa mtu uone kwamba kuna watu wenye shida. Hata mimi naweza ikatokea nikapata shida hiyo. Kwa hiyo kama mtu ana shida, ni vema Kusaidiana kwa jinsi tulivyoamua siku hii ya leo akina mama kwenda kuwaona wafungwa. Hata mimi naweza nikasema kwamba ni mfungwa, nina vifungo vyangu ambavyo vimenifunga. Kwa hiyo lile tendo la kwenda kuwasalimia linadhihirisha pale kwamba tulipokuwa tunafundishwa, tunapofundishwa katika maandiko kwamba Yesu alikuwa anasema au atakuja kutuhukumu kwamba nilikuwa na shida kadhaa, nilifungwa ukuja kuniona, nilikuwa uchi kunivisha, nilikuwa na njaa kunipa chakula. Kwa hiyo ni tendo ambalo nimelifurahia na nimejifunza, na ninaona kwamba kumbe hili tendo lisiishie leo tu,